Iran iko tayari kuanzisha awamu mpya ya vita na kutumia mikakati mipya. Msemaji wa jeshi la Iran Alhamisi alitahadharisha kuwa Teheran itatumia mikakati na mbinu mpya ili kuifanya Marekani ishindwe kuendeleza vita iwapo mashambulio ya nchi hiyo dhidi ya miundombinu ya kusini mwa Iran yataendelea. Brigadier Jenerali Mohammad Akraminia, msemaji wa jeshi la Iran, amesema kufuatia ukiukwaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano uliofanywa na Marekani, sasa tunashuhudia awamu mpya ya vita. Amesema operesheni za kulipiza kisasi za jeshi la Iran zitaendelea iwapo mashambulizi ya Marekani dhidi ya miundombinu na maeneo ya pwani ya Iran yataendelea. Anasema Wamarekani wanapaswa kujua kuwa mchakato huu hauwezi kuendelea hivi kwa muda mrefu iwapo watasisitiza kuendeleza vitendo vyao vya uhasama dhidi ya maeneo ya kusini mwa nchi yetu. Bila shaka tutachukua hatua mpya, ameeleza Akraminia, msemaji wa jeshi la Iran. Amesema mikakati mipya imepangwa na kuandaliwa na bila shaka tutaingia uwanjani kwa namna mpya ili kumzuia adui kuendeleza vita. Brigadier Jenerali Mohamed Akraminia ameongeza kusema jeshi limetumia kipindi cha kusitisha mapigano kuimarisha utayarifu wake wa kivita. Cha muhimu ni morali ya juu, hamasa na azma ya jeshi la anga kukabiliana na uchokozi wa adui. Kwa bahati nzuri leo tuko katika hali bora zaidi kuliko hapo awali. Vilevile, waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Said Abbas Araghchi ameweka bayana msimamo thabiti wa Iran kwamba shambulio lolote dhidi ya miundombinu ya Iran litajibiwa kwa hatua stahiki na za maamuzi dhidi ya wachokozi na wale wote wanaowasaidia. Katika ujumbe aliochapisha kwenye mtandao wa kijamii wa X, mwanadiplomasia huyo mkuu wa Iran amesema mafundisho yetu ya ulinzi ni dhahiri, jicho kwa jicho. Uchokozi wowote dhidi ya Iran, ikiwemo miundombinu yetu, utalazimisha jibu kali na la haraka. Ameongeza kwa kusisitiza wale wanaochangia uchokozi huo bila kujali aina ya usaidizi wanaotoa watachukuliwa pia kama lengo halali la kijeshi. Kauli hizo kali zimekuja kufuatia vitisho vilivyotolewa na Rais wa Marekani Donald Trump kwamba majeshi ya Marekani yangelenga madaraja au mitambo ya umeme ya Iran ikiwa ni jibu kwa juhudi za Jamhuri ya Kiislamu za kuzuia usafirishaji haramu wa meli kupitia njia ya maji ya kimataifa. Tamko la waziri wa mambo ya nje linaendana na msimamo uliotolewa awali na kamandi kuu ya majeshi Iran pamoja na jeshi la anga la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu kujibu vitisho hivyo vya uhasama. Kamandi kuu ya majeshi ya Iran inayojulikana kama Khatam al-Anbiya nayo pia imetoa taarifa na kuapa kuzuia kabisa usafirishaji wa mafuta duniani kupitia lango bahari la Hormuz iwapo Marekani itatekeleza vitisho vyake. Naye kamanda wa jeshi la anga la IRGC Brigadier General Said Majid Musavi pia ameonya kuwa shambulio lolote la Marekani dhidi ya madaraja au mitambo ya umeme ya Iran litajibiwa na hatua za papo hapo za kulipiza kisasi. Hayo yakiendelea, naibu waziri wa mambo ya nje wa Iran Kazem Gharibabadi amezionya nchi za Ulaya kwamba kutoa kambi au maeneo ya kijeshi kwa Marekani kutaziweka katika safu ya wavamizi. Gharibabadi ametoa onyo hilo katika ujumbe uliotumwa kwenye akaunti ya X Alhamis baada ya kukutana na wawakilishi na mabalozi 25 wa nchi za Ulaya mjini Teheran. Ameeleza misimamo ya Iran kuhusu yanayojiri sasa na vitendo vya kihalifu vya Marekani na kusema kwamba Iran ilitoa kipigo kikali kwa wavamizi wakati wa vita vya siku 40 vilivyoanzishwa na Marekani na Israeli. Anasema, katika awamu mpya ya uvamizi huo wa kijeshi tutatetea kwa dhati ardhi yetu na maslahi ya kitaifa, amesisitiza mwanadiplomasia huyo wa Iran. Gharibabadi amesema kwamba vita vya sasa havina mafanikio yoyote ya kimkakati kwa Marekani, akiongeza kwamba vinahatarisha amani na usalama wa kikanda na kimataifa. Ameongeza hata hivyo, miongoni mwa wazungu wa Ulaya kuna idadi ndogo ya nchi ikiwa ni pamoja na Uhispania ambazo zimeamua kuchukua misimamo ya kisheria. Hata hivyo, serikali za nchi za Ulaya zinapaswa kujua kwamba kutoa kambi na maeneo yao kwa wavamizi kutaziweka miongoni mwa wavamizi, amesema Kazem Gharibabadi. Matamshi yake yamekuja baada ya waziri mkuu wa Uingereza Andy Burnham kuidhinisha Marekani kuendelea kutumia kambi za kijeshi za nchi hiyo kwa ajili ya mashambulizi dhidi ya Iran na kuendeleza sera iliyoanzishwa chini ya mtangulizi wake Keir Starmer. Bunge la Bulgaria pia Jumanne iliyopita liliunga mkono pendekezo la serikali la kuruhusu jeshi la Marekani kupeleka ndege za kijeshi kwenye kituo cha anga cha Bezmer ili kuunga mkono mashambulizi na vita dhidi ya Iran. Jeshi la Iran la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu limethibitisha kufanya mashambulio dhidi ya vituo vya kijeshi vya Marekani nchini Kuwait na Jordan, likisisitiza kuwa kulenga kambi zinazotumiwa katika operesheni dhidi ya Iran ni haki ya Iran ya kisheria, kidini na kimantiki. Katika taarifa mbili tofauti zilizoelekezwa kwa wananchi wa Kuwait na Jordan, IRGC imebainisha kuwa operesheni hizo zilifanyika ikiwa ni hatua ya kulipiza kisasi dhidi ya uchokozi wa mara kwa mara wa Marekani dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran.
IRGC imebainisha kuwa vikosi vyake vilishambulia kambi ya anga ya Al Salem nchini Kuwait na kufanikiwa kuharibu mfumo wa ulinzi wa anga wa Patriot, ghala kubwa la vifaa vya kijeshi pamoja na maegesho ya ndege zisizo na rubani aina ya MQ-9. Aidha, taarifa hiyo imebainisha kuwa mashambulio ya ndege zisizo na rubani yalilenga kambi ya wanajeshi wa Marekani na maegesho ya helikopta katika kambi ya Udairi na kusababisha majeruhi na uharibifu mkubwa wa helikopta na ndege hizo zisizo na rubani. Nchini Jordan, IRGC imetangaza kuharibu rada ya mfumo wa ulinzi wa makombora wa THAAD, mfumo wa Patriot na rada ya C-RAM katika kambi ya Marekani. Mashambulio hayo ya usahihi wa hali ya juu yamesababisha milipuko ya moto kwenye vituo vya kuhifadhia mafuta, ghala la vifaa vya helikopta na hangar ya matengenezo ya helikopta. Kwenye taarifa zake, IRGC imekanusha vikali madai ya uongo mtupu kwamba mashambulio yake dhidi ya vituo vya kijeshi vya Marekani yanakiuka uhuru, mamlaka ya ardhi na utimilifu wa nchi za ukanda huo. IRGC imesisitiza kwa mtazamo wetu, uhuru, mamlaka ya ardhi na utimilifu wa serikali yenu unaheshimiwa kikamilifu. Jeshi hilo liliongeza kuwa kambi za kijeshi za Marekani zinafanya kazi chini ya mamlaka ya Marekani badala ya mamlaka wenyeji, ikibainisha kuwa vituo hivyo vinadhibitiwa na Wamarekani bila kuingiliwa na mamlaka za nchi za ukanda huo. IRGC ilihitimisha kwa kusema, Marekani ndiyo inayokiuka mamlaka yenu ya ardhi na si Iran. Jeshi hilo lilisisitiza, Iran inashambulia ardhi inayokaliwa na jeshi la Marekani, jeshi lisilojua kitu kingine isipokuwa uhalifu. Taarifa hiyo pia imekumbusha tukio la kuzikwa kwa mabaki ya wanafunzi waliouawa shahidi kwenye shambulio la anga la Marekani kwenye shule ya msingi ya Iran katika mji wa kusini wa Minab katika siku ya kwanza ya uchokozi wa Marekani na utawala wa Kizayuni mnamo tarehe 28 Februari. Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu ya Iran limetoa onyo kali kwa serikali ya kifalme ya Uingereza, ikiitaja kuwa miongoni mwa nchi zilizokuwa na mchango mkubwa katika mashambulizi ya hivi karibuni yaliyofanywa na Marekani na utawala wa Kizayuni dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Katika taarifa yake, IRGC imesema Uingereza inapaswa kujiepusha na hatua zozote zitakazoongezeka au zitakazoongeza ushiriki wake kwenye hujuma na uchokozi dhidi ya Iran. Jeshi hilo limesisitiza kuwa linaionya serikali ya kifalme ya Uingereza isijiongezee mzigo wa lawama na kuzidi kuchafua faili lake, likimaanisha kuwa kuendelea kuunga mkono au kushiriki kwenye hatua dhidi ya Iran kutakuwa na matokeo na kutazidisha wajibu wake kisiasa na kisheria. Kitengo cha uhusiano wa umma cha Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu kimetoa taarifa kikitoa onyo kali kwa serikali ya Uingereza, kikisema kuwa London imekuwa miongoni mwa washiriki wakuu wa mashambulizi ya hivi karibuni yaliyofanywa na Marekani na utawala wa Kizayuni dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Katika taarifa hiyo, jeshi la IRGC imesema Uingereza imechangia kwa kiwango kikubwa matatizo na migogoro inayowakumba wananchi wa eneo la Asia Magharibi, ikisema pia kuwa historia yake inahusishwa na kugawa nchi za Kiislamu na kufanya mauaji makubwa katika mataifa mbalimbali ya eneo hilo. Jeshi hilo limeongeza kuwa kutokana na ushiriki mkubwa wa Uingereza kwenye mashambulizi dhidi ya Iran, linaionya serikali ya kifalme ya nchi hiyo kutochukua hatua zozote zitakazoongeza wajibu wake kwenye mzozo huo, likisema msiendelee kuchafua zaidi faili lenu na kulifanya kuwa zito zaidi dhidi ya Iran. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babe wa Kivita.